Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema Baba na neema tele. Umejawa. Oh. Mwambie Yesu umejawa na rehema. Rehema. Mwambie tena Bwana umejawa na rehema. Umejawa na rehema Bwana. Mwambie Yesu umejawa na rehema. Umejawa na rehema. Umejawa na rehema kila siku na kila saa Bwana. Tunakuona na mkono wako ulio hodari. Umejawa na rehema Baba. Oh, thank you Jesus. Kama sio wewe ingekuwa wapi mimi? Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa, umejawa na rehema. Mwambie Yesu umejawa na rehema. Rehema. Kama sio wewe Bwana, kama sio wewe, oh Yehova, umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema, umejawa na rehema tele.
Baba, asante kwa ajili ya asubuhi hii ya pekee na asante kwa ajili ya kanisa lako. Uhimidiwe, maana unapenda kusema na mioyo yetu. Yatosha Mungu wa rehema, upende kusema nasi. Sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu. Sema nasi katika lugha na matamko tutakayokusikia, na maneno yetu ya maneno yako yasiwe mageni kwetu, lakini utufunike kwa damu yako ya thamani. Sasa utubarikie Mungu Mwenyezi, jaze mtukufu wa mtumishi wako na neema yako na baraka zako za kimbingu. Kwa neema yako ya ajabu upende kusema nasi. Tubarikie kwa neno lako takatifu, liwe la kinabii katika maisha yetu. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hallelujah.
Wastahili heshima Bwana,
Hebu abudu pamoja nasi. Mwambie Mungu, heshima hii ni ya kwako na utukufu ni wa kwako.
wastahili heshima Bwana, wastahili heshima Bwana, wastahili heshima Bwana, wastahili Bwana,
Keti katika uwepo wa Mungu wetu, na natumia fursa hii kuwamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu wote ambao umepata neema na baraka ya kushiriki pamoja nasi katika ibada ya Morning Glory. Ninyi mlioko hapa na wale wanaotufuatia kwa njia ya YouTube mahali mahali, ni asubuhi ya baraka ambayo Mungu anatupa tena maishani mwetu. Kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana, acha nipende kutangaza matangazo machache. Kwanza ni ratiba ya jioni ya leo. Tutakuwa na maadhimisho ya Christmas mahali hapa. Tutakuwa na uimbaji wa kwaya mbalimbali, lakini pia tutakuwa na tarumbeta kutoka usharika wa Wazo na tarumbeta za hapa, na tutaongozwa na Praise, Shiloh Praise ambao watatuongoza, lakini pia tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu na kukaribisha wewe jioni hii pamoja na familia pengine na marafiki zako. Tutakuwa na ibada nzuri ya kusifu na kuabudu kwa lugha ya makabila mbalimbali, Kisambaa, Kinyakyusa, Kigogo, Kichaga na makabila mengine, Kimeru, na tutaimba nyimbo za Christmas. Na tunatumia fursa hii kualika lakini wale wenzetu waliotawanyika pote duniani wanaotuangalia kwa YouTube kwa makabila mbalimbali, tunakuomba ushirikiane pamoja nasi katika ibada ya jioni ya leo. Ni ibada nzuri, ndio wakati wa Juma Takatifu la celebration ya Christmas, furaha ya Christmas. Kwa hiyo nakuomba usikose, ujitahidi kupanga ratiba yako vizuri. Ibada itaanza saa 12 kamili tukiongozwa na praise team, na baadaye tutaanza saa 1 kamili kwenye service nyingine. Kwa hivyo ninawakaribisha katika ibada ile ya jioni hii ya leo, siku hii ya Ijumaa. Lakini niwakumbushe ibada ya Christmas tarehe 25 Jumatatu, hatutakuwa na Morning Glory, itakuwa na ibada ya Christmas. Kwa hiyo ninawakaribisha, ibada itaanza saa 1 na itamalizika saa 5:30. Lakini pia tutakuwa na ibada ya mkesha wa mwaka mpya tarehe 31. Naomba ukumbuke sana, lakini kuombea na kuwakaribisha wengine. Mungu akubariki. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana Mungu makofi mengi. Haleluya. Basi kwa wakati huu nimlete tena mtumishi wa Mungu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Hebu tumpigie Jehova makofi mengi. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tufungue kitabu cha Mwanzo mlango wa 26. Tutasoma mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 23. Mwanzo mlango wa 26, tutasoma ule mstari wa 18 mpaka mstari wa 23. Nami nasoma katika jina la Yesu. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuatana na majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akakichimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Wakakichimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Na tuombe.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo unasema nasi tena. Roho Mtakatifu, karibu, chukua nafasi yako ya kwanza. Sema nasi e Bwana, ukitufundisha na kutuhubiria asubuhi ya leo na kutupa nguvu mpya na kututia moyo. Lakini Bwana Yesu, ukitutamkia unabii katika maisha yetu, ili Jehova nisituondoke na neno la kinabii kwenye madhabahu yako tena asubuhi ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Naomba tumpe Yesu makofi mengi mengi. Tumuongezee tena Yesu makofi ya juu kabisa, kwa sababu anastahili yeye peke yake. Haleluya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuweza kufika mahali hapa na neema yake ya kipekee sana ambayo ameendelea kututetea na kutupigania. Tumekuwa na siku kadhaa za kujifunza habari ya mzaliwa wa kwanza wa haki, na naamini tumeendelea kupokea shuhuda nyingi, na wewe umeendelea kuona mambo ambayo Mungu ameendelea kukutendea kwenye maisha yako. Yale ambayo tumejifunza tuendelee kuyafanyia kazi na kuyaombea. Lakini asubuhi hii tunataka tujifunze ujumbe mmoja, na tutaenda kuhubiri leo. Jifunze ujumbe mmoja ambao una kichwa kinachosema Rehoboth. Hebu tuseme Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mistari ambayo tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo 26, tumemwona Isaka akiwa anaanza kutafuta kuchimba tena visima ambavyo vilifukiwa na Wafilisti, ambavyo vilikuwa ni vya baba yake. Na Biblia inatuambia Isaka, wale wachungaji wa Isaka walichimba kisima cha kwanza, wale wachungaji wa Gerari wakakigombania. Hicho kisima cha kwanza akakiita jina lake Eseki. Wakachimba kisima kingine, lakini bado wakakigombania, akakiita jina lake Sitna. Wakachimba kisima cha tatu, lakini hiki hawakukigombania, wakakiita jina lake Rehoboth. Kwa maana nyingine, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Katika maisha ya kila mtu, katika maisha ya kila mmoja, kila mtu ana kisima chake. Na tunapotafakari kisima kwa jinsi ya mwili, ni sehemu ambayo mtu anaenda kuteka maji kwa ajili ya kwenda kutekeleza jambo fulani. Maana yake kile kisima kinakuwa kama njia ambayo inatumiwa kupata kitu fulani, au ni source ya kitu fulani muhimu kwa ajili ya kutimiza jambo fulani. Kwa hiyo maana yake kinachopatikana kwenye kisima haimaanishi ya kwamba ndicho ambacho kinafanya kazi moja kwa moja au ndicho kitakachotimiza maono moja kwa moja, bali kinachopatikana kwenye kisima kitatumiwa kwa ajili ya kutimiza maono fulani. Tunapoteka maji kwenye kisima, tunaenda kuyatumia kwa ajili ya kazi fulani. Maana yake yale maji yanatusaidia kutimiza kitu fulani. Tunaenda pamoja kanisa. Lakini pia kwenye maisha yetu tunavyo visima ambavyo Mungu ameviachilia au ambavyo tunapaswa kuvichimba au tunapaswa kupewa hivyo visima ambavyo vitatusaidia kutuzalishia vitu mbalimbali vya kutusaidia kuyatimiza maono tuliyonayo kwenye maisha yetu. Wakati mwingine kisima kinaweza kikawa ni shule. Mtu yuko shule anatafuta maarifa ya kuweza kumsaidia kufanya kitu fulani hapo baadaye. Lakini inawezekana kisima ikawa pia ni chanzo cha kiuchumi kwenye maisha yako, ambacho ukipata kwenye kile kisima unapopata inakusaidia kutimiza maono ulio nayo, kwa sababu tunajua fedha sio maono ambayo unakuwa nayo kule unakoelekea. Fedha ni matokeo yanatokea, lakini maono lazima yatimizwe. Lakini kuna maono ili yatimie yanahitaji fedha, unahitaji kisima. Kanisa, Bwana asifiwe. Unahitaji kisima ambacho Mungu amekupa, ambacho ndani yake umechimba na ndani yake kuna maji yasiyokoma, na ndani yake Wale wanaokigombania hicho kisima hawakigombanii tena, kwa sababu Bwana amekufanyia nafasi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Sasa twende pamoja. Hakuna kisima ambacho hakina wanaokigombania. Hakuna kisima ambacho hawapo wanaokigombania. Mahali popote pale ambapo kipo kisima ambacho Mungu amekupa kwenye maisha yako kwa ajili ya kutimiza maono, wapo wanaokigombania hicho kisima. Wapo ambao na wenyewe wanakihitaji kukitumia hicho kisima. Wapo ambao hawalali usiku na mchana, na wao wanahitaji hicho kisima, wanahitaji hiyo nafasi. Inawezekana umepewa kisima, umepewa nafasi mahali fulani, Mungu amekuinua, amekupa nafasi kwenye ofisi fulani. Uwe na uhakika hiyo nafasi ulikuwa hauhitaji peke yako, kuna ambao walikuwa wanaigombania hiyo nafasi. Na ndio maana kuna kisima ambacho walichimba wanakiita Eseki, ambacho walikigombania hicho kisima. Mtumishi wa Mungu Isaka akawaachia kile kisima, wakagombania cha pili akawaachia. Lakini nataka niwaambie kipo kisima cha tatu ambacho kiliitwa Rehoboth. Bwana Yesu asifiwe. Kipo kisima cha tatu ambacho kiliitwa Rehoboth, ambacho hawakuweza tena kugombana naye, kwa sababu kile kisima walijua kabisa ya kwamba hiki kisima ni Mungu tayari ameshampigania Isaka, ni Mungu tayari ameshamlinda Isaka, ni Mungu tayari ameingilia kati maisha yake, kwa namna ambayo hata tukiendelea kupigana na kukigombania hiki kisima hatuwezi tukakipata. Ni sehemu ambayo Bwana amemfanyia mtu nafasi. No matter unapita wapi, lakini bado kisima chako kinaendelea mbele, kwa sababu ni Rehoboth, Rehoboth, Rehoboth. Ni sehemu ambayo umefika kwenye maisha yako at the peak, kiasi ambacho hata adui akutafute kiasi gani, umelindwa na malaika upande huu, umelindwa na malaika upande huu. Damu ya Yesu imekuzunguka kama ukuta wa miba. Kila upande kwenye maisha yako unalindwa. Hicho kisima kinalindwa na Bwana kwa namna ambayo haupati hasara kwenye hicho kisima. Hapo kwenye hicho kisima hakuna kinachopotea. Hata wale maadui na wale wachungaji wa Gerari bado hawawezi tena kugombana na wewe. Kwa sababu gani? Rehoboth, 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 Rehoboth ndio ambayo tumepewa kazi ya kutangaza asubuhi ya leo. Hebu tupungiane kama tunaenda pamoja. Tumetumwa kutangaza Rehoboth kwenye maisha yetu. Tunatangaza Rehobothi asubuhi ya leo kwenye kila eneo la maisha yetu. Tunatangaza Rehobothi kwenye kila eneo. Bwana ametufanyia nafasi. Bwana ametufanyia nafasi. Rehobothi ni mahali pa heshima, mahali ambapo pana heshima. Adui zako hawawezi tena kufanya chochote kwenye hilo eneo, kwa sababu ni Rehobothi. Kwa sababu ni Rehobothi, unayapata faida kutoka pale na kinaishi miaka mingi, kwa sababu ni Rehobothi. Eseki ilifukiwa, Eseki ilipiganiwa wakakichukua, lakini Sitna nayo wakaipigania wakachukua, lakini hawawezi kuchukua Rehoboth. Hawawezi kuchukua Rehoboth. Hawawezi kuharibu kazi ambayo Mungu amekuwekea kama Rehoboth yako. Hawawezi kuharibu biashara ambayo tayari ni Rehoboth. Jamani washindi, mngempa Yesu makofi asubuhi ya leo. Kanisa, haleluya. Bwana anapotangaza Rehoboth kwenye maisha yetu, maana yake anakufanyia nafasi. Akikufanyia nafasi, na yeye anakaa kwenye hiyo nafasi, na akikaa kwenye hiyo nafasi, hata wachungaji wa Gerari wainuke kiasi gani, hawawezi tena kupigana na hicho kisima, hawawezi tena kukiangusha. Kwa sababu gani? Bwana mwenyewe amekilinda. Tunatangaza Rehobothi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu kwenye maisha yako. Tunatangaza Rehobothi kwenye biashara yako. Sawa, wamepambana na hiyo biashara muda mrefu, wamepigana na hiyo biashara muda mrefu ili isisonge mbele, lakini asubuhi ya leo tuna neno la kinabii toka kwenye madhabahu. Rehobothi kwenye hiyo biashara, Rehobothi kwenye hiyo kampuni. Hawa wameigombania muda mrefu ili ifungwe, lakini tunatangaza asubuhi ya leo haitafungwa. Rehoboth kwenye hiyo biashara kwa Jina la Yesu. Wamepambana na hiyo ndoa, na hiyo ndoa ili ivunjike. Rehobothi kwenye hiyo ndoa kwa jina la Yesu, maana hicho ni kisima ambacho kikikaa sawa maono yanaweza kwenda. Rehobothi kwenye ndoa yako, Rehobothi kwenye biashara yako, Rehobothi kwenye kazi zako, Rehobothi kwenye elimu yako, Rehobothi kwa watoto wako walioko shule, kila mahali Rehobothi, Rehobothi. Gonga na jirani yako, mwambie Rehobothi, Rehobothi, Rehobothi. Kanisa, haleluya. Na inapofika mahali pa namna hiyo, ni mahali ambapo una utulivu kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi ya kwamba kwenye huo utulivu ambao unakuwa nao, haimaanishi ya kwamba hakuna vilivyoko nje ambao vinataka kujaribu kugusa. Kwa sababu Rehobothi ilipotangazwa kile kisima, wachungaji wa Gerari bado walikuwepo, lakini hawakuweza kukigusa tena kile kisima. Wanaweza wakagusa Eseki, wanaweza wakagusa Sitna, lakini sio Rehobothi. Hamjanielewa vizuri. Wanaweza wakagusa Eseki, wanaweza wakagusa Sitna, lakini sio Rehobothi. Rehobothi hawawezi kuigusa. Kwa sababu gani? Bwana amekufanyia nafasi, na ndiyo tunaitangaza kwenye maisha yako asubuhi ya leo, mahali popote ulipo na wewe ulioko mahali hapa, Rehobothi kwa jina la Yesu. Inawezekana mahali ulipo kazini wanagombania hicho kisima na wanataka kukigombania wakifikiri kina jina la Eseki au kina jina la Sitna. Asubuhi hii tunabadilisha jina, tunakibadilisha jina, tunakiita Rehobothi kwa jina la Yesu, kwa namna ambayo hawawezi tena kuendelea kukigombania. Washindi, mgempa Yesu makofi hapa asubuhi ya leo. Tunatangaza Rehobothi kwenye maisha yetu. Sawa, wanakigombania, inawezekana kabisa wanagombana. Na kuna watu ambao kuna nafasi fulani ambayo ipo, umeketishwa hiyo nafasi, lakini kuna watu unawaona kabisa na wao walihitaji. Wanazunguka huku na kule wakiwa wanatafuta namna ambayo watakutoa kwenye ile nafasi, namna ambayo watakushusha kwenye hicho kisima Mungu aliyokupa. Lakini tunakutangazia kutoka kwenye madhabahu hii, tunakibatiza hicho kisima, tunakiita Rehoboth kwa jina la Yesu, kwa namna ambayo hawataweza. Bwana anakufanyia nafasi kwenye hiyo kazi yako, kwenye hiyo nafasi hakuna wa kukushusha, hata kama zimeandikwa barua ngapi. Tulishaomba hapa, our past is over. Kwa hiyo Rehoboth, Rehoboth kila mahali kwenye maisha yetu. Kanisa, haleluya. Wengine wametangaziwa Rehoboth kwenye afya zao, wametangaziwa mabaya kwenye afya zao, lakini sisi tunatangaza Rehoboth kwenye afya yako. Bwana akufanyie nafasi kwenye afya yako kwa jina la Yesu. Wengine wametangaziwa mabaya kwenye ndoa zao, ya kwamba tuone kama itasogea, haitafika mahali popote, haitafika mahali popote. Sisi tunatamka Rehoboth kwenye ndoa yako, Rehoboth kwenye ndoa yako haitavunjika. Bwana akufanyie nafasi, Bwana akufanyie nafasi. Kempa Yesu makofi na vigelegele. Washindi, Bwana akufanyie nafasi kwenye maisha yako. Haleluya. Hebu tupungiane namna hii. Mwambie jirani yako Rehoboth, Rehoboth. Mwambie Rehoboth kwenye maisha yako, Rehoboth kwenye familia yako. Unajua Eseki wanaweza wakaipigania, Eseki wanaweza wakaivizia, Sitna wanaweza wakaivizia, lakini sio Rehobothi ambayo Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Hawataweza kuipiga, hawataweza, kwa sababu hiyo ni sehemu ambayo Mungu amekufikisha. Yeye anakulinda mwenyewe, yeye amekufanyia nafasi kwenye maisha yako. Maana yake kama Bwana asubuhi ya leo anakutangazia kukufanyia nafasi, basi naomba uwe na uhakika, tembea kifua mbele. Kwa nini? Niko Rehobothi. Ukiulizwa mbona una amani namna hii? Bwana amenifanyia nafasi. How are you brother? Bwana amenifanyia nafasi. Umeamkaje? Rehoboth. Unaendeleaje? Rehoboth. Maisha yako yanaendaje? Rehoboth. Kwa nini? Bwana amenifanyia nafasi. Good morning brother, how are you doing? Rehoboth. Umeamkaje? Rehoboth. Umeshindaje? Rehoboth. Kazini panaendeleaje? Rehoboth. Kwenye biashara panaendeleaje? Rehoboth. Kwa watoto shule wanaendeleaje? Rehoboth. Hallelujah.
Kila mahali Rehoboth, kila mahali. Vipi huduma yako? Haleluya. Biashara yako inaendaje? Familia yako inaendaje? Kazini kwako panaendaje? Maisha yako yanaendaje? Afya yako? Haleluya. Bwana ametufanyia nafasi. Bwana ametufanyia nafasi. Hatuogopi, maana tukiwa Rehoboth tuna raha. Tukiwa Rehoboth tuna amani. Haijalishi mvua inanyesha nje, haijalishi nje kuna kimbunga cha namna gani, lakini tukiwa Rehoboth sisi tuna amani. Kwa nini? Bwana ametufanyia nafasi. Na Bwana akikufanyia nafasi, usiogope kutembea kifua mbele. Usiogope kutembea kifua mbele ya kwamba huyu ni Bwana aliyenifanyia hii nafasi. Inawezekana walikuwa wanafikiri kwamba utaenda chini, wakafikiri kwamba maisha labda yamebadilika. Nataka nikuambie, hatubadiliki kulingana na mazingira ya nchi yoyote ile. Tunabadilika kulingana na mbingu zinavyosema. Na asubuhi ya leo tumetangaziwa Rehoboth. Kama ni Rehoboth, Bwana ametufanyia nafasi. Washindi, mpigieni Yesu makofi mengi. Unakutana na mtu anakuambia, mtumishi, unajua hali ni mbaya. Nikamwambia ya kwako mwenyewe. Hali ni mbaya ya kwako mwenyewe. Kwani Rehoboth? Unasema hali ni mbaya, nakwambia kwa kweli biashara ni ngumu. Wewe umesahau Rehoboth. Bwana akikufanyia nafasi, ukiona biashara ilikuwa iendi sawa, hujaitangazia, itangazie Rehoboth kwa jina la Yesu. Rehoboth kwa jina la Yesu. Kiwango cha juu cha mafanikio, kiwango cha juu cha kulindwa, kwa namna ambayo hata adui anaona hakuna haja tena ya kumsogelea, kwa sababu tumejaribu Eseki, tumeishusha, bado kafanya tena, tumefanya tena Sitna, bado karudia tena. Ngoja nikwambie, repeat, repeat again and again, mpaka ukute Rehoboth yako ambayo ukisimama hapo hawawezi kuangusha kama Eseki, hawawezi kuiangusha kama Sitna. Kuna watu mnanitazama hapa, ulichimba Sitna, ulichimba Eseki, wakafukia. Ukachimba tena Sitna, wakafukia. Lakini Rehoboth hawawezi kuifukia na hawawezi kuifuatilia. Kanisa, haleluya. Kila mahali tunatangaza Rehoboth asubuhi ya leo. Hilo ni ombi letu la kinabii. Bwana anifanyie nafasi, Bwana nifanyie nafasi kwenye maisha yangu. Tunatangaza Rehoboth kwa jina la Yesu. Nirudie tena la afya, nasikia ndani yangu kurudia la afya. Kuna watu ambao wametangaziwa jambo baya kwenye afya zao, wameandikiwa majibu fulani ambayo yamewavunja moyo ndani yao. No matter ni majibu ya nini, no matter ni kitu gani ambacho wameandika kwenye hiyo karatasi. Hao madaktari hatugombani nao, hatuna shida nao, tunajua wao wamesomea hiyo taaluma na ni Mungu aliwapa, lakini mtia sahihi wa mwisho ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ambaye asubuhi ya leo tunatangaza Rehoboth kwenye afya yako, mahali popote pale ulipo, Rehoboth kwenye afya yako. Kama wamesema ni kansa, Rehoboth, Bwana akufanyie nafasi aondoe hiyo kansa. Kama wamesema una ugonjwa wa ini, una tatizo lolote lile, ni kisukari, Rehoboth, kisukari, Rehoboth, Bwana akufanyie nafasi akuondoe kwenye hiyo burden kwa jina la Yesu. Mgonga tena na jirani kumwambia Rehoboth kwenye maisha yako, Rehoboth kila kona. Mchungaji, Rehoboth kwenye utumishi wako, Rehoboth kwenye utumishi wako mwinjilisti, Rehoboth kwenye kazi za mikono yako, Rehoboth kwenye kazi za mikono yako, Rehoboth kwenye ufahamu wako, Rehoboth kwenye maono yako, Rehoboth kwenye kisima ulichopewa na Bwana, Rehoboth, Rehoboth, Rehoboth kwenye familia yako, Rehoboth, Rehoboth kila kona ya maisha yako, Rehoboth kwenye mali Mungu alizokupa, hakuna atakayeweza kuzigusa maadamu umepewa na Bwana. Rehoboth, Rehoboth. Mali alizokupa Mungu ni kwa ajili ya kuwarithisha watoto wako, sio za kuuzwa. Rehoboth kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi inawezekana ziko bondi nyingine benki, hazitauzwa kwa jina la Yesu. Tunatangaza Rehoboth, tunatangaza Rehoboth. Bwana akufanyie nafasi, Bwana akufanyie nafasi. Wanaopokea ni wale ambao wanampigia Yesu makofi na vigelegele tena asubuhi ya leo.
Unajua Rehoboth kuna hope. Kwenye Rehoboth kuna hope, lipo tumaini. Ukiwa Rehoboth yako unaenda kwenye kisima unavyotaka na unachota yale maji yanayotakiwa unavyotaka, hakuna anayekuuliza kwa nini Rehoboth. Eseki wangekuuliza, Sitna wangekuuliza, lakini Rehoboth hawawezi kukuuliza. Ndiyo ambayo tunaitangaza kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Kila kona ya maisha yako we declare Rehoboth kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwingine amepita kwenye maisha yake kiasi ambacho amekosa tumaini kabisa. Amekosa tumaini kwamba kama hapa linaweza likasogea ili ninaloliona, lakini nakwambia kama ni Eseki linaweza lisisogee, kama ni Sitna kinaweza kisisogee, lakini Rehoboth Bwana amekufanyia nafasi. Na ndicho tunachotangaza asubuhi ya leo. Tunatangaza tena Rehoboth kwenye maisha yako. Tunatangaza tena Rehoboth kwenye kila unachokifanya. Tunatangaza Rehoboth kwenye maono ulioandika mahali popote. Tunatangaza Rehoboth kwenye kila unachokifanya. Rehoboth kwenye hali yako ya kiroho. Rehoboth kwenye familia. Rehoboth kwenye kila eneo na njia zako. Rehoboth kila mahali. Rehoboth kila kona. Rehoboth kwenye huduma yako. Rehoboth kila mahali kwenye maisha yako. Rehoboth kwa uzao wako. Rehoboth kwenye familia. Rehoboth kwa watoto wako walioko shule. Rehoboth, Rehoboth, Rehoboth kwenye ufahamu wao. Rehoboth kwenye mifupa yako, kwenye afya yako. Rehoboth kila mahali, kwenye safari zako. Rehoboth kwenye miguu yako. Rehoboth, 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 Rehoboth. Tunatangaza asubuhi ya leo, tunatangaza asubuhi ya leo, hawataweza tena kupambana na maisha yako, kwa sababu Bwana amekufanyia nafasi. Bwana anapokufanyia nafasi, haijalishi walijaribu cha kwanza, walijaribu cha pili, lakini hawataweza Rehoboth. Washindi mngempa Yesu makofi mengi mengi. Tunatangaza Rehoboth. Gonga na jirani yako, mwambie Rehoboth, Rehoboth. Ndio Rehoboth kwenye maisha yako. Rehoboth tunaitangaza mara nyingi tuwezavyo. Rehoboth kwenye maisha yako. Rehoboth kwenye ujana wako. Rehoboth kwenye ujana wako. Rehoboth kwenye maisha yako. Rehoboth kwenye tumbo lako ambalo inawezekana wamesema utazaa. Rehoboth kwenye tumbo lako kwa damu ya Yesu. Rehoboth tunatangaza asubuhi ya leo. Tunatangaza asubuhi ya leo Rehoboth kwenye kila kazi ya mikono yako. Rehoboth kwenye ofisi yako, ile kampuni iliyokuwa inasuasua, Rehoboth kwenye hiyo kampuni, Bwana akufanyie nafasi asubuhi ya leo. Tungempa Yesu makofi mengi mengi na vigelegele. Hey, Rehoboth kwa jina la Yesu. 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 Rehoboth. Labda ujielewe vizuri, inua mikono yako juu, hebu mpe Yesu makofi. Tunapotangaza kuna kitu kinatembea, kuna kitu kinatembea. Rehoboth kila maeneo. Bwana akufanyie nafasi, Bwana akufanyie nafasi. Walifikiri Mungu wako amekusahau, walifikiri Mungu wako amekaa kimya, Mungu wako haoni maombi yako. Tunataka tukwambie, yeye Mungu aliye hai, yeye ndiye anayekutokea asubuhi ya leo, anakutangazia Rehoboth, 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 Rehoboth. Kila kona ya maisha yako, you are free, you are free. Bwana amekufanyia nafasi. Wanaotaka kutangaza Rehoboth yao, sogea hapa mbele mara moja ili tuweze kuomba. Rehoboth kila kona ya maisha yetu. Wamepambana na hivyo visima. Enough is enough. Eseki walichukua, Sitna wakachukua, lakini tuna Rehoboth asubuhi ya leo. Still there is a hope. Kuna tumaini limebaki linaitwa Rehoboth. Hawataweza tena hicho kisima. Tunataka tupate muda hapa wa kutamka vya kutosha. Tamka Rehoboth kila kona, kazini kwako, mahali popote, kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye familia yako. Tunataka tukatamke hapa. Inua mikono yako juu, kila mmoja sema, e Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Walifukia Visima viwili vya Isaka walifukia Eseki, wakafukia na Sitna, lakini Bwana Rehoboth hawakuweza kufukia, hawakuweza kufuatilia, hawakuigombania tena, kwa sababu Bwana ulifanya nafasi. Asubuhi ya leo ninasimama kwenye madhabahu hii, haijalishi nilipita wapi, ninatangaza Rehoboth, Rehoboth kwenye maisha yangu, Rehoboth kila kona ya maisha yangu, Rehoboth kwenye biashara, Rehoboth kazini, Rehoboth kwenye afya yangu, Rehoboth kwenye fahamu zangu, Rehoboth kwa uzao wangu, Rehoboth kwenye ndoa, Rehoboth, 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 Rehoboth. Aendelea kutangaza, tangaza Rehoboth kila mahali kwenye maisha yako. Rapaka yabo, ripaka yabasaka, ripaka rabosaka, rabababa, yabababa, yaba, yawe, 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 Rehoboth, Rehoboth, rikabakosayaba, ripayamando, payamando, payamando. Bwana anamfanyia nafasi huyu mama kwenye afya yake, Rehoboth, kwenye biashara yake, Rehoboth, kwenye maisha yake, Rehoboth. Kile kiwanja hakitaendelea kuibiwa, haitaibiwa, mali zake hazitauzwa. Rehoboth, Rehoboth, hatakufa kwa ajili ya ugonjwa. Rehoboth, endelea, tamka, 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 prophesy, Rehoboth. Ndio, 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 tamka. Nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. Baba, mfanyie nafasi, fanyie nafasi, fanyie nafasi. Rehoboth, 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 Rehoboth. Raboshata, Ripaya baba, Ripaya baba, Ria baba baba, Rikaya basaka, Rapoko yabosa, Ripakaramosa, Rapurubosa, Kurobosa, Rubosa, Ribosa, Ribosa, Rapakoya baba, Robo rabasata, Rehoboth, Rehoboth, kwa watoto wako walioko shule, Rehoboth, kwenye biashara, Rehoboth, kwenye hali yako ya kiroho, Rehoboth, kazini kwako, Rehoboth, kwenye afya yako, kwenye macho yako, Rehoboth, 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 Rehoboth. Tamka, endelea, inua mikono yako, endelea, tamka unavyoweza. Nguvu za Mungu zinapita hapa, moto umeshuka kutoka mbinguni kukufanyia nafasi, kukufanyia nafasi. Rapakayabasa, rikayakayabasaya, rapokoyabasaka, ribababasik, randerebasaya, Rehoboth, kwenye tumbo la uzazi, kwenye tumbo la uzazi, kwenye hiyo afya, kwenye hiyo afya, Rehoboth, hutakufa na hii kansa. Rehoboth, pokea uponyaji. Hata waliosema, hata walipopimwa utaona ugonjwa mgumu, pokea uponyaji. Rehoboth, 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 kwenye ufahamu wako, kichwa kinachouma, chochote kile, tunatangaza Rehoboth, Rehoboth kwenye huduma ya watumishi wa Bwana mahali hapa, Rehoboth kwenye praise team, Rehoboth kila kona, Rehoboth kila mahali, Rehoboth kila mahali, Rehoboth kila mahali, Rehoboth, Rehoboth, Rehoboth. Inua mikono yako juu kabisa, sema tena Rehoboth, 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 kwa damu ya Yesu. Ayamshukuru Mungu amekufanyia nafasi. Rehoboth this morning, Rehoboth in every aspect of our lives, in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninatangaza Rehobothi kwa wale ambao wana maumivu, wana magonjwa, maisha yao wamekata tamaa, wamefikia mwisho, wamengoja mauti. Angalia nafasi walio nayo.
Ni kama hatua moja na mauti juu yao. Baba, ninawapa nafasi nyingine tena kutoka kwenye madhabahu hii, natangaza Rehobothi juu yao. Naye Mungu, wape nafasi ya kuishi tena, wape nafasi ya kufanya mambo mengine makubwa maishani mwao. Wape nafasi tena, e Bwana. Natangaza nafasi mpya ya kuishi, natangaza nafasi mpya kama ulivyompa mtumishi wako Hezekia maisha mengine baada ya kutangaza mauti juu yake. Na ndiposa ninawaombea watoto wako hawa, ninawafunika na damu yako ya thamani. Husika na njia zao na mapito yao. Baba, wale waliovunjika moyo katika hali ya kiuchumi na ya kifedha, natangaza Rehobothi juu yao. Onekana katika maisha yao kwa upya. Mungu Mwenyezi, ninakushukuru, na lihimidiwe na libarikiwe jina lako, na utukufu wako unakaa vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa ajabu. Wabariki watoto wako hivi leo, na damu yako ya thamani ikawanenee mema. Baba, zikubali dhabihu na sadaka ambazo wanakutolea asubuhi ya leo. Hivyo uibariki kazi ya mikono yao, uwashike na mkono wako ulio hodari. Uwabarikie Mungu Mwenyezi, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Wafunike na uwepo na nguvu yako ya ajabu. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Uitwe heri na mbarikiwa. Mungu akufanyie nafasi katika kazi ya mikono yako. Akufanyie nafasi katika mwaka wa 2018. Akupe nafasi ya maisha mengi na maisha marefu duniani. Akupe nafasi ya kutimiza maono ulio nayo. Mungu akupe nafasi maishani mwako. Akubariki Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Rehobothi. Amen. Makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Basi naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu na uchukue sadaka yako nzuri, sadaka ya moyo wako, sadaka inayoshuhudia pamoja na roho yako asubuhi ya leo. Toa sadaka inayoshuhudia pamoja na roho yako asubuhi hii ya leo. Nguvu ya Mungu iende pamoja nawe na Mungu akubariki, uwe na siku njema na siku ya baraka. Usikose kufika jioni tena pamoja nasi, kama nilivyosema ni jioni ya pekee sana. Mungu awatunze, Mungu awabariki, na tunamshukuru mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Nimeendelea kutangaza na natangaza tena, sintakutana na watu mpaka tarehe 20 Januari. Usijihangaishe kuja ofisini kwangu. Unahitaji maombi, unahitaji chochote cha madhabahu hii, una sadaka yako ya shukrani, una kadi ya Christmas, upige magoti hapa tukuombee na tuagane na wewe. Ninakutakia Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Na ninaomba sana tafadhali kukutana na hiyo timu ya mitambo wa video, IT wote wa video shooters pamoja na hao wanaorusha kwa YouTube na mnao control mitambo. Nataka kukutana na ninyi hapo mara baada ya ibada hii. Mungu awabariki sana.
My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You make my life so beautiful. My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away the pain. You make me just like you, my beautifier.
My beautifier, you've taken away the shame, you've taken away